Bwana, tokea Wema Sepetu alivyojifungua ni kwamba Mpoki huyu bwana ni comedian maarufu kabisa Tanzania wa muda mrefu, amekuja kutia neno, amekuja kulizungumzia swala hilo, na kwa upande wake yeye amezungumza mambo kadhaa kuhusiana na ujauzito au mtoto wa Wema Sepetu, yani baada ya Wema kujifungua. Peji mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, ila Mpoki mkorofi sana, nani kazalishwa na mdogo wake? Yaani kupitia kurasa wa Instagram wa Mpoki bwana, yeye mwenyewe amekuja kuelezea kuhusiana na hiyo situation, lakini kama vile amedokeza kwamba kuna mtu amezalishwa na mdogo wake, watu wakajua kwamba hapa alikuwa moja kwa moja anamzungumzia Wema Sepetu kwamba amezalishwa na mdogo wake kutokana na umri wake, ukilinganisha na umri wa Whozu, Whozu ni mdogo mno kwake. So hebu msikilize hapa Mpoki alichokizungumza.
Haya haya, kumekucha, kumekucha. Nchi haipoi, yani nchi iko hivi, watu mambo ni yente yente, yani wiki iliyopita eka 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 eka, dada kajifungua, eka eka zikaenda, watu wale wale waliomsifu dada kajifungua wanaanza tena, pumzika, umezaa kwa operation, nyuzi zitafumuka. Hizo nyuzi zifumuke kwenye tumbo, kwa nyuzi za kiatu hizo nyuzi zinafumuka kwa sababu ya mishemishe. Yeye anakaa analetewa zawadi. Mtu alisubiri mtoto kwa miaka yote, kasubiri kiumbe ambaye baadaye atalipiwa school fees na school bus, kampata. Wameleta zawadi watu wishes zile za mtoto nini nini, zawadi zimekwenda, zawadi zimepokelewa, lakini maisha mwisho wa siku lazima yaendelee. Kitu alikuwa kipata muda mrefu kakipata, maisha endelee, pongezi nini, kazalishwa na mdogo wake, pongezi imeenda. Hata tumekaa kaa tunazidi kuongelea kombe la dunia, tumefurahi South Africa inavyofungwa kwa sababu anafukuzwa migrants nini, hataki wageni. Sasa hivi wanalalamika tena, wageni walikuwa wanawapa ajira, ajira hamna. Wao wenyewe sasa ndio tatizo letu la Afrika. Afrika tuwezi kuendelea mpaka tutawaliwe tena. Sasa leo tena naamka, amka dada kama acha bwana wake. Jamani, kuna watu mnaachanaga na wapenzi wenu, alafu nataka ku move on, kumbe una move on kwenye mtandao, move on humu moyoni, unataka move on moyoni. Haya, yuko umemwacha kaka watu, umemtumia wewe, umemsambaratisha kaka kaseparate vipande vipande, ameachana. Baadhi yenu mnaoana kwa sababu ya sifa, mnaoana mnataka kuishi kama kwenye La Mujer de mi Vida. Unaona kwenye movie mwanamke kaletewa maua, kaletewa zawadi, kaletewa Mercedes, na unataka Mercedes, kumbe inachukuliwa yadi, baadaye watu wanaifuata tena. Mimi nakuja, mimi nikikupata wewe na kuangalia una tamaa na nini, mimi nakuja na hicho hicho mwenye tamaa nacho. Hicho hicho yenye tamaa. Mnaoana hamna plani za kujenga, hamna plani za kuishi pamoja, hamna plani zozote. Nyinyi mnataka tu kufurahisha Insta. Ndio utajua kwa nini ya mafuta yanagandaga. Alafu yakiganda haya kuna muda yanaganda, alafu ndio mnayahitaji. Mnajikuta wote mnatafuta joto. Mnatafuta joto yani yatoke. Mnashirikiana. DJ naye mwanamke katoka kazi za usiku. Kwa usiku mtu anataka kazi naye yuko tiki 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 Slim Shady. My name was Ann. Oya, mnaofanya kazi za usiku ni ngumu sana kupata mke. Ngumu. Sababu usiku ndio mtulie, mpange mambo yenu, mpange maisha yenu. Yeye anang'ang'ania tu ma playlist. Shusha fedha, pandisha fedha. Uko vipi besi? Iko fresh, medium. Ah, bwana kama mazuri. Ah, ndio hivyo. Njooni kwenye chama letu sasa. Mnaoana, mnatangaza kwa watu, na sisi ndio tunajua kupitia huko. Nyinyi mngenyamaza, sisi tusingejua. Aya, nimejimwagia. Oya, chizi anachekesha kitoka kwa jirani, chizi anachekesha kitoka kwenye ukoo wenu. Nimejimwagia. Haya jamani, basi maisha mapya, muendelee ku move on. Kama mtatafuta tena wapenzi, na sisi tutaendelea kuwafuatilia. Mkipata wapenzi wapya, kama mjapata basi tuliza boli, tembeza boli, kachezee, kakiwishi, maisha yanaendelea. Basi sawa, alamsiki.
Yeah, so kwa kifupi bwana ni kwamba Mpoki bwana hapa amegusa kila engo, amemgusa Wema Sepetu, amemgusa Shamsa Ford, pia vile vile amemgusa mpaka Romy Jons, na kwenye upande wa Romy Jons kiukweli amechekesha sana akidai kwamba kazi za udj ndoa zao waga hazidumu kwa sababu usiku yeye ndo anaenda kazini, na wakati usiku watu wanatulia na wapenzi wao. So it is what it is. Na hapa bwana, baada ya Mpoki kuposti hiyo, ni kwamba wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Yaani katika video ambazo zimeenda viral za Mpoki, hii bwana imeenda viral sio kawaida. Romy Jons ni moja kati ya watu ambao waga wanapenda sana kwenda kucomment katika page mbalimbali, lakini katika hii video haja comment. Bwana mambo ni vituko kweli kweli. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mbona nyinyi kaka zake mlishindwa? Huyu amekuja kuuliza hivyo kwamba kama Mpoki amedondosha kidongo kwenda kwa Wema akidai kwamba amezalishwa na mdogo wake, sasa vipi hawa kaka zake wao mbona walishindwa kumzalisha? Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, afadhali amezalishwa na mdogo wake kuliko kashfa za waja. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, huyu Mpoki tukimwaisha milembe anapona. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Mpoki anaonekana kabisa kwamba kwao hakulelewa na watu wazima. Kuna watu hapa wamekuja wamedondosha matusi moja kwa moja kwa Mpoki. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, Wema utampa huyu mshenzi mwenye sura mbaya. Mpoki ana sura mbovu kama ya mama yake. Kuna mtu ameandika hivyo afa akasema kwamba bwana, mama yake amezikwa na mdogo wake na nani? Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini akaendelea kusema kwamba wewe baba yako, bwana, okay, alifuata hapo ni matusi. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, sio mbaya, mbona yeye kazalishwa na mdogo, bora yeye amezalishwa na mdogo wake. Kuna mwingine sababu kwamba bwana, wakubwa wenzie walishindwa ndio maana dogo ameweza. Mwingine amesema kwamba bwana, kauli alizozitoa Mpoki kiukweli ni mbaya. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kwanza kabisa vizuri kabisa, kamalizia mtanga. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni boya kweli kweli, sijui yuko wapi Mpoki na sura yake mbovu kama nyama yao. Kuna bidada hapa amekuja ameandika kwamba ameandika tu ovyo. Mwingine amekuja hapa ameandika msiu, yani kama vile amefyonza, alafu akasema kwamba bwana, sura kama kalio la mwandambo. Yeah, so kwa kifupi ni kwamba vipenzi vya Wema Sepetu hawajapendezwa kabisa na hiki ambacho amekizungumza Mpoki. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.